Aisee, unaambiwa kwamba Township Rollers yatumia pombe kujaza uwanja. Hii imekaa vipi? Isikushtue. Shuka na mimi mwanzo hadi mwisho mwa habari hii, lakini kumbuka naitwa Rehema Kavishe ambaye niko hapa kuhakikisha unazienjoy zote kali. Bana, unaambiwa kwamba wapinzani wa Yanga, nazungumzia Township Rollers kutokea pale Botswana, watatumia kilevi cha pombe kama kishawishi cha kuwavutia mashabiki wao kujitokeza uwanjani kuisapoti timu yao itakayopambana. Timu hizo zinatarajiwa kuvaana leo Jumamosi kwenye uwanja wa taifa wa Botswana katika mchezo wa raundi ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika saa 10 kamili za jioni. Mchezo huo wa marudiano umeonekana kuwa gumzo kutokana na wenyeji kuonyesha kuwa na hofu kuelekea katika pambano hilo. Yanga tangu ilipotua nchini Botswana Jumanne ya wiki hii imekuwa ikijifua chini ya ulinzi mkali ili kukwepa hujuma za Rollers. Kwa mujibu wa mtandao wa Rollers, hivi sasa wamebuni mpango wa kuwashawishi mashabiki ili kuhakikisha wanaujaza uwanja huo wa taifa wakati timu hizo zinaposhuka uwanjani na kuamua kuweka kiingilio kidogo cha shilingi 2,000 huku kile cha juu kikiwa ni shilingi 10,000. Rollers wameahidi kuwa siku ya mchezo huo uwanjani hapo kutakuwa na burudani mbalimbali ikiwa ni pamoja na pombe ili kuwavutia mashabiki kujitokeza kwa wingi. Katika mchezo huu Jumamosi hii, mbali ya soka la kiwango cha juu na la kuvutia, pia kutakuwa na burudani ya muziki na pombe za kumwaga uwanjani. Ilisomeka taarifa ya kuhamasisha mashabiki iliyotolewa na Rollers. Mshindi wa mchezo huo atajihakikishia kutinga raundi ya kwanza ya michuano hiyo. Bana, waliweza kuchoshana pale jijini Dar es Salaam kwa kuweza kutoka kwa bao 1-1, matokeo ambayo kwa upande wa Young Dar es Salaam Africa sio mazuri, kwani wenzao tayari wana bao la ugenini, hivyo wanahitaji sare ya 2-2 ama ushindi. Hakuna kingine zaidi ya hapa ambacho kitaweza kuwabeba Yanga kwa siku hii ya leo. Bana, kila laheri kwa nyie ili muweze kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania bana. I'm so happy today is my day. Rehema Kavishe ndo langu jina. Enjoy our story.